Mkulima mdogo mdogo ukitaka apone lazima utengeneze ushirika, na ushirika ule ndio uwe ni kauli yake, tutauza kwa bei. Na mimi napongeza wazo lililotoka hapa Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume la kusema hivi, huko tunakokwenda ikiwezekana tukutane kwenye mnada, tuchukue mazao yetu sisi, kama ni union, kama ni chama cha msingi, kipeleke pale kwenye mnada. Ikienda pale twende tukanadi mazao yetu pale. Tukisema tu kwamba tunakaa pembeni alafu ushirika unajiunda hivi, alafu ushirika huo ndio unamuuzia mtu mmoja pale, nalo ni tatizo hilo. Sikusudii kutoa lecture hapa, lakini nataka kusema kwamba viongozi wetu wazuri walioko humu ndani tuige mfano wao. Mimi sasa hivi maelekezo nilionayo ya serikali, nikienda nikacheck track record ya mwenyekiti au mtu yote aliingia katika ushirika huko nyuma amewahi kuibia ushirika, mimi sitangoja mkutano mkuu uitishwe NAMCHOMOA na muondoa, nitamtoa tu. Sitangoja ushirika watu walituibia hapa Tabora alafu eti ndio nakuja kumchukua. Nitamkamata wakati anatuibia. Sitangoja hiyo kabisa, mnielewe. Na leo nasema mbele ya viongozi wangu hawa ambao nawaheshimu sana, enough is enough. Huwezi ukaingia katika ushirika. Ushirika wa sasa tunaokwenda nao ni ushirika mtakatifu. Ujitizame vizuri, kama ukiona wewe umefika mahali, najua sitapigiwa makofi, najua hiyo sipigiwi makofi. Nasema kabisa, kule umeingia mle ndani, nimecheck record zako. Wewe umekwenda umehonga honga kule, umefanya janja janja hivi, ukakuta tayari umeingia tena kule ni mwenyekiti. Na kwa vile unajua wanaweza kanibaini, unaiba kule, unaichukua haraka haraka. Baadhi, nasema baadhi, sisemi wote. Mtu akitaka kunihukumu, nitamwambia nilisema baadhi. Akinipigia kelele anasema basi ni wewe, kwa maana unaona mimi nisema baadhi. Hii nikitoka kule nje, mheshimiwa mwenyekiti wa CCM, nikiona mtu ananing'ang'ania, lakini pale ulisema namna hiyo, ulikuwa na nilisema baadhi. Sasa mbona unamfuata fuata? Inaonekana ni wewe basi, inaonekana maneno haya yamekuudhi. Yamekuumiza sana. Kwa hiyo tunataka tufanye. Wewe unapitisha hela huko, unakwenda watu wanalipa. Na afisa ushirika yuko hapa ambaye ndiye serikali anazungumzwa hapa. Kama ameeleza vizuri sana. Wewe hujauliza pale, unauliza hivi wakulima ngapi hapa walikopa pembejeo? Unaambia huyu na huyu na huyu alikopa pembejeo. Sasa amerejesha. Kwa sababu pembejeo zile zinadaiwa, bodi zinadaiwa. Huyu jamaa sijui kapewa shilingi ngapi, haraka haraka anapitisha hundi imepita. Ukija kuuliza unakuta mazao yote yameshanunuliwa, lakini wale ambao walikopa kwa maana ya kwamba walichukua pembejeo, mbegu pamoja na dawa za kunyunyuzia, hela zile hazijakusanywa. Unakuta vyama vya msingi vinadaiwa, unakuta na bodi kule zinakwenda kudaiwa sasa, kwa maana walichukua kwa niaba yao. Na afisa ushirika amekaa pale anapitisha hundi tu, anapitisha hundi. Hey, come on man, wacha hiyo kitu. Wewe unapitisha hela kule, unapitisha wewe ujiulize. Alafu unakuja hapo unaanza kutoa majibu. Anakuambia, unajua mheshimiwa mwenyekiti, unajua mkuu wa mkoa, hao walichukua mbegu, alafu walipochukua mbegu hawakwenda kulima na kupanda kama walivyoahidi. Sasa mtu anamdai wewe, una record pale, tafuta serikali ya kijiji, tafuta wote. Huyo mtu unayezungumza, unazungumza habari ya mwizi, katuibia. Wewe umechukua mbegu hapa kwa ajili ya kwenda kupanda katika mkoa huu, ukaenda ukapeleka Kishapu au ukapeleka maeneo mengine. Alafu wewe tunataka sisi tukwambia basi utuibie kidogo tu, piga bangili, sukuma ndani. Haraka sana tuelewane hapo. Wewe mtu ameuza mazao, amenunua mazao, amekwenda amekopa. Alipokopa anatakiwa auze kwenye chama cha msingi X. Kwa vile anajua anadaiwa pale, anatoroka, anakwenda kuuza kwenye chama cha msingi kingine kule. Na sisi tunajua kabisa kwamba huyu mwenzetu huyu alitakiwa kuuza hapa, ili akatwe haya makato na nini. Manager, katibu manager yuko, mwenyekiti yuko, na halmashauri ile ya kile chama cha msingi iko pale. It's chaos. Mimi namshukuru Kamani. Kamani kwa kweli mimi nilikuwa na mambo mengine nilikuwa nimepanga, nikasema hii issue ya anazungumza huyu jamaa ni priority kwangu. Kuna watu hapa hawasikii kitu kabisa, kumwambia kitu hasikii. Dawa yake ni nini? Mtoto mdogo ni mtu yote asiyejua hatari inayomkabili mbele ya safari, ndiye anaitwa mtoto. Unamkuta ananyonya kidole, amebeba na toyo. Ukimuuliza anasema nitakusemea kwa dadi, nitakusemea kwa mami. Akamaliza. Waliomzunguka wote akubeba toyo, waliomzunguka wote hawanyonyi kidole. Hapa kuna mtoto mdogo hapa. Hapa kuna mtoto hapa, kuna mtu yote hapa tukisema tunakusukuma utasema nitakwenda kusemea kwa dadi, nitakwenda kusemea kwa mami. Na kama dadi mwenyewe si ndio huyo hapa amekuja dadi huyo.
Wewe kuna mtu ambaye hajua, mtu yote anakwenda tu unakula tu, unakula tu, unabeba tu, unachukua tu. Sio katika karne hii na kipindi hiki cha Dr. John Pombe Magufuli. Hakuna. Sisi ambao ni wawakilishi wake na wateule wake tutasimama katika maneno yake na kauli zake. Huo ndio msimamo. Huo ndio mimi naisema hapa, unajua ni nani. Kama kuna mtu anabisha anyoshe mkono. Aseme tunabisha. Inatosha kwa leo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.